Kama nilivyosema pale ndani, niendelee kupongeza mwenyekiti na wenzako kwa maadhimisho haya ambayo yanaenzi kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hata siku yake ya kuzaliwa hajala keki, ameenda kupanda miti. Kuona nyie kama sehemu ya mwanamke mwenzenu aliyefanya kazi ile, ambaye ndio kiongozi wetu mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kazi anazozifanya, na sisi tunadhihirisha kama Njombe, lakini kupitia jumuiya ya wanawake kwamba tunapanda mti wa parachichi ambalo ni matunda ambayo watoto wetu kupitia mti huu watakula chakula bora. Kupanda mparachichi ni pamoja na lugha yetu kwamba kuondoa udumavu mkoa wetu wa Njombe. Kwa hiyo nawashukuruni sana, lakini niombe wanafunzi, miti inayopandwa na viongozi hii ni muhimu sana, na walimu mliopo hapa kuitunza. Mkiitunza maana yake mnatushtaki viongozi kuja kutembelea kila wakati wanafunzi wetu. Lakini kama tumepanda miti mnaiacha inaharibika, mnavunja moyo viongozi waliopanda, kwa sababu ni kazi yetu kuwatembelea watoto wetu kwa ajili ya kuwalea na kuwapa maadili mema.
Ikiwa ni kwa ajili ya kuadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ambapo kilele kitakuwa ni tarehe 5 mwezi wa pili. Ndugu zangu, tunapozungumzia miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, tunazungumzia mafanikio yaliyofanywa na chama kwa kipindi cha miaka 47. CCM oye! Nadhani sote ni mashahidi, sote tumeona mambo makubwa yanayofanyika kupitia serikali ya awamu ya sita chini ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sasa, tunapoelekea kutimiza miaka 47, na sisi kama UWT siku ya leo tukasema hapana, ngoja tukaadhimishie pale Matembwe. Ingekuwa ile miaka mingine, ina maana hata usafiri barabara saizi kipindi cha mvua ingekuwa haipitiki, lakini saizi tumeweza kufika mahali hapa. Niwaombe sasa ndugu zangu, kwa kipindi hiki cha miaka 47 tushikamane kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja, tuwapende viongozi wetu, tuwaunge mkono, tusidanganyike, tuwe wamoja, tupendane. Hiyo ndio sera ya Chama cha Mapinduzi. Ninaamini tutafika pale tunapokwenda. Na sisi wazazi kama wanawake, akina mama wenzangu mko hapa, kamati ya utekelezaji wako hapa, tuwalinde watoto wetu. Tuwalinde watoto wetu. Tuliona Mheshimiwa Rais aliwahi zungumzia kwa kipindi kwamba mtoto wa mwenzako ni mtoto wa kwako. Kuna mwingine yeye kazi yake ni kuangalia kwamba limefanya hivi, wacha likomeshe. Wacha likomeshwe. Tena ile mama yake pale mtaani analinga kweli. Kuna wengine kazi yao ni kuwaunganishia vijana wa kiume, ni kuwaunganishia mwanamume yaliyokuwa na mvi. Mwanamume ana miaka 60 anaenda kumpata binti kama huyu. Jamani, utaufurahia ujana? Hauwezi kufurahia ujana. Huyo mwanamume utakayedanganyika naye itakuwa mkosi. Wanawake wengi waliokwenda kuzaa na waume za watu wameishia hivyo hivyo, kila atakayekuwa anafuata ni baba fulani. Yaani unakuta kwamba tayari ulitengeneza maisha hapa, umejirekebisha, lakini kila anayekuja kongoro. Wanawake oye, ni kongoro, waache. Niwaombe hapa, tuna wanachama wenzetu wamekuja na wanaume, niwaombe tuwalinde watoto wetu, tuwalinde watoto wetu, tuwatunze ili wakafikie ndoto. Na wanawake tuwasaidie, tuwasaidie hawa mabinti, tuwasaidie, tuwaonyeshe njia inayostahili, waambie twendeni namna hii.
Yamekuwa ni maadhimisho ya tofauti. Kwa kweli tunashukuru katibu wetu wa chama wa wilaya ndio aliyeongoza maadhimisho haya, yeye alikuwa kama mgeni rasmi, na tunamshukuru sana mwenyekiti wa UWT wa wilaya kwa kazi nyingi anazopigana kwa ajili ya kuiongoza wilaya hii ya Njombe yenye halmashauri tatu. Kama kukiwa na jambo kwa mfano hili la leo hapa la kufanya sherehe mahali hapa, mwenyekiti wetu wa wilaya amebuni vitu vikubwa. Amebuni upandaji wa miti kama hivi sasa hivi tunatoka kupanda miti, huo ni ubunifu wa mwenyekiti wetu wa UWT wilaya, na amebuni pia kuandaa chakula kula pamoja na wale wote walioshiriki kwenye sherehe hii. Kwa kweli nampongeza sana mwenyekiti wa UWT wilaya kwa kazi kubwa anayoifanya.